Ni hili la Yanga na tunasalia kule kule mkoani Dodoma. Tunaenda kumsikiliza sasa, ama tunaenda kuwasikiliza wabunge na wao kwa upande wao wanatoa maoni gani kuhusiana na hili la uchaguzi wa Young Africans. Tuanze na mbunge wa Kyela ambaye ni Dr. Harrison Mwakyembe, pia ni waziri mwenye dhamana ya michezo hapa nchini Tanzania.
Serikali tulishatoa maelekezo Baraza la Michezo la Taifa, utekelezaji umeshaanza, yale tuliyoamua, imeelekezwa Shirikisho la Soka, imewekwa tarehe 15 mwezi wa kwanza, uchaguzi ndani ya Yanga kuziba nafasi unafanyika. Ni kwa mujibu wa sheria. Tuwezi kuwa na sheria mbili, moja ya Yanga na nyingine ya vilabu vingine. Kwa hiyo ndio msimamo unaojua. Lakini mengine yanayoongea huko pembeni, sijui leo Yanga, sijui leo Manji ameamka vizuri au vibaya, hayo ni mambo yenu nyinyi wenyewe huko. Mimi ninachojua ni kwamba nimetoa maelekezo na sijapata mrejesho kwamba kuna matatizo yoyote yale. Kwa hiyo kama kuna chochote waulizeni TFF, na kama ikishindikana waulizeni Baraza la Michezo la Taifa. Sisi kama serikali tunajua kwamba tumeshatoa maelekezo, tumekubaliana, lazima Yanga ijaze hizo nafasi kwa mujibu wa sheria.
Jina langu Livingstone Lusinde, mbunge wa jimbo la Mtera mkoani Dodoma. Nadhani ningependa niwashauri Yanga, na badala ya kung'ang'ania mtu mmoja anayeondoka na kurudi, Yanga ni kubwa kuliko Manji. Watafute mwenyekiti ambaye atasimamia klabu na mpira utachezwa, kwa sababu hii mambo ya kwenda na kurudi yanakuwa kama vile Lipumba anaondoka anarudi, na Manji naye anafanana naye, inakuwa sio vizuri kwa klabu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo tunawataka Yanga wachague mwenyekiti mzuri, mpira upigwe, wasiende kwa woga woga. Yanga ni timu kubwa kuliko Manji.
Haya, Yanga ni timu kubwa kuliko Manji. Wabunge hao nao pia wametoa maoni yao, tukianza na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe.
Kabisa. Lakini tofauti na hilo, tukiendelea kubaki hapo hapo Jangwani, kamati ya utendaji ya Young Africans Sports Club inaitisha mkutano mkuu wa dharura ambao utafanyika tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018.
Na tunazungumza sasa na Samuel Lukumai, mjumbe wa kamati tendaji ndani ya klabu hiyo. Hizi taarifa zina ukweli wowote kutoka kwenu Young Africans?
Yeah, ni taarifa za ukweli kabisa bila chenga yoyote.
Na ni nini hasa ambacho mmeona mpaka mnaamua kuitisha mkutano huo wa dharura?
Kimsingi nadhani mkutano wetu na baraza la wadhamini, ambalo kuna mambo ambayo baraza la wadhamini lishauri yafanyike katika hali ya kupata amani kwenye klabu yetu, yamekuwa pia na hoja isitofahamu nyingi. Kwa hiyo tukaona ni vyema kwenda kwenye mkutano wa dharura wa wanachama wote, ili wanachama wa Yanga kwa ujumla wao waweze kuamua kwamba kipi kifanyike ndani ya klabu yao. Kwa hiyo ni mkutano ambao ni ajenda itakuwa moja tu, kwamba ni kuelekea kwenye uchaguzi, ili basi wanachama wapate fursa kwa pamoja ya kuamua kwamba nini kiendelee katika uchaguzi huo.
Lakini hili swala la uchaguzi linaonekana bado kuna sintofahamu baina yenu na TFF, na inaonyesha ni kwamba bado mnamhitaji Yusuf Manji. Kwa nini asichukue fomu na kugombea hiyo nafasi ambayo mnataka aendelee kuihudumu ndani ya klabu hiyo?
Hilo siwezi kuliongelea sana, kwa mwembamba sana, na hata baada ya mkutano ambao mkutano huo huo ndio TFF aliutumia katika kumuondoa Sanga bodi ya kwa kutambua kwamba hilo, pia kwa kupata mkutano na barua kutoka kwa mwenyekiti, amethibitisha kwamba yeye ni mwenyekiti baada ya wao kumwandikia barua. Sasa nadhani ni busara kwenda kwenye mkutano wa wanachama, ili pale kwenye mkutano ule wanachama wana uwezo wakaamua wanataka uchaguzi aina gani klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni mkutano ambao utakuwa amani na kutoa hizi sitofahamu nyingi ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa kipindi hichi.
Samuel Lukumai huyo, mjumbe wa kamati tendaji ndani ya klabu ya Yanga, na amethibitisha kwamba hapo mkutano huo wa dharura mkuu unaoenda kufanyika ni kwamba kujua sasa uchaguzi wao utakuwa ni uchaguzi wa namna gani.
Ndio. Kabisa, tuwashukuru sana.